Wetu ambaye ni Tobias Chanji akiwa katika bandari hiyo ya Lamu na tufahamishe mengi zaidi. Tobias Chanji, sasa uwanjani wako, hebu tufahamishe ni yapi yamekuwa yakiendelea tangu Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi bandari hii ya Lamu.
Bila shaka niko wanasema kuwa msafiri ni aliye bandarini, na leo tuko katika kaunti ya Lamu, katika bandari ya Lamu kushuhudia historia ya kwanza, kwani ni meli MV Spirit of Dubai ambayo imeweza kuwasili hapa dakika chache zilizopita kutoka kisiwa cha Zanzibar kupitia Mombasa hadi katika bandari hii ikiwa imebeba container 62 ambazo zinahusisha bidhaa za vyakula na haswa karafuu. Kumbuka kuwa bandari hii inatumika tu kama kiunganishi na bandari zingine kubwa na ndogo zikiwemo bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mombasa, bandari ya Durban, bandari ya Djibouti na bandari zingine. Kwa masaa mawili yajayo tutakuwa tunashuhudia meli hii ya MV Dubai ambayo imetengenezwa na taifa la Ufaransa, ikiwa iking'oa nanga kutoka katika bandari hii ikiwa imebeba shehena hizo container 62 na itaweza kuwasili katika bandari ya Jeddah ambayo iliyoko Saudi Arabia chini ya siku mbili kama tulivyofahamishwa. Lakini nitakuwa najiunga tu na meneja msimamizi wa bandari hii ya Lamu, labda tukutuelezea kuhusiana na matarajio ya wakazi hapa, akiwa pamoja na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini KPA. Lakini kwa sasa tujiunge na meneja wa bandari ya Lamu, labda kutuelezea tu matarajio yako yatakuwa vipi, sababu ni meli ya kwanza ambayo imetua nanga hapa na ni meli ya kwanza ambayo itakuwa inatoka inasafiri nje kutumia bandari hii ya Lamu.
Hamjambo.
Naomba tutaanza na majina.
Sawa, naitwa Engineer Abdullahi Samata, ndio General Manager Lamu Port. Na hii ndio meli ya kwanza sasa ambayo imeingia kutoa ile mizigo iliyoletwa na ile meli ya juzi ya AM1. Hii inaitwa Spirit of Dubai. Itachukua hii mizigo ipeleke mpaka Jeddah, alafu kuna meli kubwa itachukua kutoka Jeddah kupeleka Europe. Hii ndio biashara ya kwanza tunafanya hapa. Baada ya hapo sasa tutaona vile itaendelea, na inategemea na performance yetu leo. Kama performance itakuwa mzuri, ndio tutakuwa tunavutia hizi shipping lines kuja hapa. Kwa hivyo tutaangalia vile operation ikianza, ile masaa itachukua, ikichukua kama 2 hours hivi, that's satisfactory. Kwa hivyo hiyo itakuwa ita encourage watu kutumia hapa port, kwa sababu kitu mbaya kwa port ni meli ije ikae hapa siku mbili siku tatu, hiyo ndio hatutaki. Kija masaa mawili masaa matatu kulingana na ile cargo inabeba, alafu inaenda. Na hii ndio mwanzo, na tunatarajia, tuko na matarajio sana ya port hii inuke iendelee. Na kitu ambayo sasa kidogo inatuzuia ni mambo ya equipment. Equipment tunatumia sasa hii ni ile ambayo ina mpaka tupate ile mpya. Ile mpya itakuja mwisho wa mwaka. Kwa hivyo by end of the year tutaweza kushughulikia hii mambo ya hapa yote, itakuwa sawa. Na pia tunazungumza na watu wa Ethiopia, kwenye biashara wa Ethiopia, ili kutumia bandari hii, kwa sababu hapa pia ni advantage kwao na pia kwa sisi pia. So hiyo itakuwa ni ongezeko la biashara kwa Kenya.
Nakushukuru kabisa kwa muda wako. Labda kwa vyema ule amekuwa ni meneja mkuu wa bandari ya Lamu. Itakuwa vizuri pia kuzungumza na meneja wa shughuli katika bandari ya Lamu tu. Labda Wakenya wanataka kujua ni bidhaa zipi ambazo zimebebwa.
Hii meli
Naomba tuanze na majina yako.
na mimi naitwa Sudi Mwasinago. Mimi ni General Manager Operations KPA Mombasa. Hii meli inaitwa Spirit of Dubai. Meli imetoka Zanzibar.
Sababu ya upepo mwingi nitaomba tuteremshe labda maski kidogo tu alafu.
Hii meli inaitwa Spirit of Dubai. Meli ambayo iko na shipping line inaitwa CMA CGM. Hii meli imetoka Zanzibar, kapitia Mombasa, kaja hapa Lamu kuja kuchukua mali ambayo imeshukishwa na meli ingine wiki iliyopita. Ikitoka hapa hii meli inaelekea Jeddah, Saudi Arabia. Na hapa ndani kuna mali ambayo imekuwa transshipped, yani imeshukishwa na meli ingine wiki iliyopita kutoka Zanzibar na inaenda Jeddah. Kwa hivyo hili ni kithibitisho kwamba port ya Lamu iko tayari, inaweza kupokea meli ya aina yoyote na ile biashara ya transshipment iko tayari kabisa. Hapa ndani pia kuwajulisha ni kuwa meli ilipopitia Mombasa Imebeba makasha pale. Yale makasha yako rangi nyeupe, yanaitwa reefer containers. Zile ni container ambazo zimebeba cut flowers. Cut flower imetoka huko Nairobi mpaka hapa. Hii kumaanisha kwamba hii biashara ya meli sasa imenoga. Imenoga vizuri kwa sababu kawaida makasha kama haya huwa yanabebwa na ndege, lakini kwa mara ya kwanza unapata sasa pia yanaingia kwenye meli. Pale ndani pia kuna avocado imepitia port ya Mombasa, na hii meli imekuja na hapa sasa kuchanganya ile mali ya Kenya na ile ya transshipment ambayo inaenda Jeddah.
Shukrani kwa wakati wako. Na ndio hali ilivyo katika bandari ya Lamu. Kwa mfano pale kuna wazee wa Amu tu katika shamra shamra ya leo wakitumbuiza wale wote wageni, viongozi, wakazi waliofika katika eneo hili kushuhudia meli ya kwanza ambayo itakuwa inatoka katika bandari hii kwenda katika mataifa ya ghaibuni. Kumbuka kuwa tarehe 20 Mei mwaka huu tulishuhudia Rais Uhuru Kenyatta akifungua gati hii ya kwanza. Kuna jumla ya gati 33 na kwa sasa kuna gati mbili ambazo zimesalia, ambao mwishoni mwa mwezi huu au mwanzo wa mwezi Agosti atakuwa anakuja na kufungua zile gati mbili. Tukishuhudia pia vile vile akisema kuwa marais wa mataifa jirani, waziri mkuu wa taifa la Ethiopia na vile vile rais wa taifa la South Sudan wanatarajiwa katika mwezi Oktoba, wakati kutakuwa kumekamilika zile gati zote na biashara ndio itakuwa imeng'oa nanga rasmi. Hayo ndio tunaweza kuripoti kufikia wakati huu, lakini tutakuwa tukiwaelezea watazamaji wetu pindi tu meli hii itakayokuwa inang'oa nanga kutoka katika bandari hii na ikielekea katika bandari ya Jeddah, Saudi Arabia, ambapo itawasili chini ya siku mbili. Nick.
Naam, asante sana Tobias Chanji, na bila shaka taarifa nzuri kuona kwamba sasa bandari hii inafanya kazi baada ya kuzinduliwa naye Rais Uhuru Kenyatta. Lakini Chanji, pengine swali moja tu kabla nikuachie uondoke, kulikuwa na tetesi kutoka kwa wakazi kule kuhusiana na masuala ya fidia. Je, imekuwa namna gani? Wameweza kufidiwa na pengine ile idadi ambayo walikuwa wanasema kwamba ni ndogo imeweza kuongezwa na serikali kuu?
Bila shaka ni suala ambalo bado lipo mahakamani na mahakama ilikuwa imepitisha kuwa wavuvi wale inafaa wapewe fidia hiyo, na ni tunasubiri tu kuona waziri wa fedha Ukur Yatani labda ambaye pia alikuwa shakubali awali kuwa fidia hii wataweza kupewa wavuvi hawa. Hivyo ni suala ambalo bado tunazidi kusubiri. Kumekuwa vile vile na suala la ajira, japo tumeongea na halmashauri ya bandari wakisema washaajiri watu 100 na wanatarajia kuajiri watu 1000, wengi wao wakitoka katika kaunti ya Lamu. Lakini bila shaka kuna wale wenyeji na wakazi wa kaunti ya Lamu ambao wanaona bila shaka labda kuna kazi kuna wale ambao hawajaridhika kutokana na zile nyadhifa au zile nafasi za kazi ambazo wamepata kufikia sasa, lakini ni hali ambayo wengine wameelezewa kuwa ni nyadhifa ambazo zitakuja punde tu, labda shughuli nzima itakuwa yenye kuboreka zaidi. Kumbuka kuwa bandari hii ni kiunganishi tu, hakuna meli ambayo itakuwa inatoka moja kwa moja kutoka katika bandari hii kutoka nchi ya Kenya, bali ni bandari ambayo itakuwa inategemea bandari zingine ndogo ndogo, na meli ambazo zitakuwa zinakuja hapa ni meli kubwa bila shaka. Hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia pia kwa makini kuhakikisha labda fidia hiyo imewafikia hawa wavuvi na vile vile nyadhifa za kazi au ajira ambazo zimeweza kupatikana vile vile zimeweza kuwafaidi wa Kenya. Nick.
Na Chanji, hebu nikuulize hili swali sasa, hebu tueleze, tupe picha kamili kuhusiana na bandari ya Lamu sasa imekuwa namna gani biashara? Je, kumekuwa na uwekezaji karibu na bandari ya Lamu kunradhi, ama imekuwa namna gani? Bado kuna ile shida ya biashara kuwa katika sehemu hiyo?
Kumbuka kuwa bandari ya Lamu ni mojawapo ya ule mradi mkubwa wa LAPSSET ambao utakuwa unaunganisha bandari hii pamoja na miundo misingi mingine kama barabara kutoka eneo hili la Lamu kupitia Isiolo hadi mataifa jirani ya Sudan na Ethiopia. Hivyo bila shaka miundo misingi nyingi imeanza kuinuka tu kuboreka katika eneo hili la Lamu, haswa karibu na bandari hii, ambapo tumeona pia mashirika mengine ya kimataifa ambapo yameanzisha au yamekuwa na ofisi zao katika sehemu hivi. Hivyo kwa jumla tuseme kuwa kaunti ya Lamu imeanza kuinuka, Tumeona majumba kadhaa kadhaa ambayo yameanza kuinukia. Kumbuka ni kaunti ambayo ni ndogo sana, kwani japo upana wake ni kaunti kubwa, ina watu tu takriban 100,000 ambao wanapatikana katika kaunti hii, lakini tumepitia katika vile zile barabara ambazo zimejengwa katika eneo hili. Kuna barabara ambayo itakuwa inaunganisha kaunti ya Lamu hadi Garissa kupitia Tana River, kando na ile ambayo itakuwa inaenda moja kwa moja hadi Isiolo katika uwanja wa kimataifa, na vile vile Marsabit kabla ya kwenda katika mataifa jirani. Hivyo ni kuna mambo tu mengi ambayo yanaendelea kwa sasa katika eneo hili, si katika bandari tu, ila katika mradi mzima barabara na vile vile katika uwanja wa ndege wa Manda ambapo tumekuwepo na kuna upanuzi ambao unafanywa katika sehemu ile ili kuhakikisha kuwa ndege kubwa zimeweza kuja na kutua katika sehemu hii. Vile vile kuna wengi labda walikuwa wanajiuliza kuhusiana na suala la usalama, kwani kaunti ya Lamu imegongwa vichwa vya habari kuhusiana na utovu wa usalama haswa katika msitu wa Boni ambapo tumekuwa tukiwa na magaidi wakiwangaisha vyombo vya dola vya kiusalama na vile vile wakazi wa eneo hili. Lakini tumehakikishiwa kuwa serikali inafanya kila jitihada kumaanisha kuwa labda wameweza kuzuia swala hili la utovu wa usalama. Hapa tulipo kwenyewe kumekuwa na vikosi vya Navy, jeshi la wanamaji ambao wamekuwa wakipiga kambi katika eneo hili, lakini bila shaka kuna masuala ambayo pia vile vile yataweza kuangaliwa kwa kina zaidi labda na serikali kuu na serikali ya kaunti na vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa labda mambo ya utovu wa usalama hayongezeki. Kwa sasa kile kinachoendelea kwa sasa ni kuwa tutakuwa tunamwona pale John Mwangemi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini, akimpokeza, akimsalimu na kumpatia cheti yule kapteni aliyekuja na meli hii na baadaye kupeana cheti cha historia ambacho bila shaka kitakumbukwa kwa siku zijazo au miaka mingi ijazo. Ni maelezo tu ambayo anampatia kuhusiana na meli yenyewe na jinsi safari ilivyokuwa na labda jinsi watakuwa na ng'oa nanga kutoka katika meli hii labda wakiendelea katika taifa hilo la nje. Kwa sasa ni labda ni kuregesheni tu studio Nick, tuweze kupata picha tu za moja kwa moja ya jinsi hali inavyoendelea au shule inavyoendelea katika bandari hii ya Lamu.
Na asante sana Tobias Chanji kutoka bandari ya Lamu. Mtazamaji, bandari ambayo baada ya ufunguzi wake naye Rais Uhuru Kenyatta ilitarajiwa kufungua biashara katika eneo hili la Lamu katika pwani ya Kenya, mtazamaji. Na bila shaka Tobias Chanji, mwanahabari wetu ukanda wa pwani, atakuwa anatuletea mengi zaidi, hasa hapo baadaye kutufahamisha na mengi zaidi kuhusiana na maswala aliyoyazungumzia hapo kwa taarifa yake ya moja kwa moja. Kufikia hapa basi, mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi, na nikirudi basi tutakuwa tunaingia na ule uchambuzi.